Akitoa mtu zakatul fitri baada ya sala ya Idi, kama amefanya hivyo kwa uzembe wake tu wa kuchelewesha, huyu ni kwamba atapata madhambi na zaka yake hiyo inakuwa ni sadaka, si zakatul fitri. Inaitwa hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine, haitwi zakatul fitri kwa sababu alifanya uzembe, hakuwa na sababu ya kisheria ya kuchelewesha zaka hiyo, kama alivyosema Mtume SAW sallam, man addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Anayetoa zakatul fitri kabla ya sala Idi, hiyo ndiyo zakatul fitri inayokubaliwa. Ama anayetoa zakatul fitri baada ya sala Idi, hiyo inakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine. Na huyu anayetoa baada ya sala ya Idi bila uzembe, kuna hali mbili: aidha ameitoa bila kufanya uzembe, pengine labda alimwakilisha mtu amtolee zakatul fitri, huyu mtu mwenyewe huyu aliyewakilishwa ndiye aliyefanya uzembe, zaka hiyo itakubaliwa, itahesabika ni zakatul fitri kwa sababu si yeye mwenyewe aliyefanya taksiri hiyo. Au sababu ya pili, hali ya pili ni mtu alikuwa safarini akachelewa kwa sababu ya dhiki za safari, akachelewa kufika, akafika watu washasali salatul Eid, akatoa zakatul fitri. Huyu pia zaka yake inakubaliwa kwa sababu alichelewa kwa sababu ya kisheria, ambapo ni hiyo safari.